Sasa hivi kama halmashauri yetu tumepata bahati ya kupata wawekezaji. Tunapata wawekezaji kwenye sekta ya makaa ya mawe pamoja na chuma. Kitu ambacho nakiona mbele yangu ni kwamba kuna hatihati ya watu kutoka maeneo mengine kuja kufanya uwekezaji hapa Ludewa wakati sisi wana Ludewa tupo. Mnaamini hilo eh? Mmeshaona ndugu zangu? Si mnaona malori yanapita hapa ya makaa ya mawe, au mimi ndio naona peke yangu? Sasa tujipange. Tujipange. Mimi nimeenda mgodini kule nimeongea nao, wanasema jamani, mkurugenzi, sisi hata mboga mboga kama hizi tunatafuta hatupati. Mayai hatupati. Kuku hatupati. Wakina mama hizi kazi hatuwezi kuzifanya. Ufugaji tunaweza tukafanya. Kwa hiyo tujiandae, tuanze kufuga kuku, tuanze kufuga ng'ombe maziwa, tuanze kulima bustani. Hizi ndizo fursa. Tunaposema migodi inakuja katika maeneo yetu, tusitarajie kwamba hela zitatupata mfukoni mwetu. Hicho kitu hakipo, tujipange sisi wenyewe. Kwa hiyo nitoe wito wakina mama, tuanze kujipanga. Lakini pia kwa haraka haraka kuna fursa nyingi hapa Ludewa. Hakuna sehemu ambayo unaweza ukapata mgahawa mzuri wa kupata chakula. Kweli si kweli? Hiyo ni fursa. Hapa Ludewa wageni wakija, wageni 100, 200, hakuna sehemu ya kuwalaza. Kweli si kweli? Hiyo ni fursa. Na maeneo mengine. Kwa hiyo bado tuna maeneo mengi ya kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo sisi kama vijana wakina mama tuanze kujipanga mapema. Haitakuwa nzuri watu watatoka Arusha, watatoka Moshi, watatoka Mwanza, watakuja kuwekeza hapa wakati sisi wana Ludewa tuko hapa tunazitazama hizo fursa. Kwa hiyo mimi niwatie hamasa, tunaweza. Na hizi fedha kama nimesema za vikundi, kama huwezi kufanya mtu mmoja, tengenezeni kikundi. Kwani kuanzisha mgahawa ni gharama gani? Hakuna gharama kidogo. Tuanze kuwekeza samaki, dagaa, kuchuuza, yaani biashara ndogo ndogo hizi. Tutapata sasa kuja watu 200, 500, 1000. Naomba sana tuwe na maono hayo kuanzia sasa kwamba uwekezaji uje utukomboe sisi wana Ludewa kwanza. Tumeelewana kina mama? Na tumesema kwamba wakina mama ni jeshi. Kwa hiyo nina imani kwamba mtaweza, na mimi na imani yangu iko juu yenu.
Ludewa wanaohangaika zaidi kwenye biashara akina mama. Sisemi kwamba akina baba hatuhangaiki, uende lini na sisi tunahangaika, ila akina mama wanahangaika zaidi. Watoto kusomesha, kupeleka hospitali, wanahangaika kweli mama zetu. Chakula nyumbani wanahangaika. Kwa akina mama hongereni sana. Akina mama hoye! Ila na sisi mtutafutie siku yetu saizi, maana mnatunyosha. Kwa hiyo mgeni rasmi, napendekeza mwakani na sisi wakina baba tutafutie siku yetu. Sawa jamani, eh? Kwa sababu mambo yote mliokuwa mnayalalamikia saizi mmeyapata. Amiri jeshi mkuu, rais wetu wa nchi ni mama, si ndio jamani? Kule bungeni na sisi spika wetu wa bunge mama. Umeona haya mama? Hakimu wa Ludewa, afisa utumishi wa Ludewa mkuu, au amumfahamu afisa utumishi yuko wapi? Ni huyo hapa, eh? Umemwona? Diwani wa kata ya Ludewa. Akina mama hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwapongeze sana, kwa sababu nakumbuka hata mama yangu alikuwa anahangaika saa nyingine nesi, lakini bado anapika common. Anapika common, na mimi naamshwa saa 11 nisaidie kuchuja. Kuna mfuko ule unashika, mtoto anavunja bei anajua. Unanyonga ule mfuko, Mwalimu Lucia. Alafu unatumwa kupeleka kwa wale wauzaji. Unabeba kwenye kalita kale 20 na kadumu kale kadogo. Kale kadumu unampa kabule yule anauza. Alafu ile lita 20 ndio inabidi awaletee hela. Ile hela ukikusanya ndio unakwenda kulipa ada. Kwa hiyo mamangu mimi pia naye ni superwoman. Kwa lazima nimfagilie. Akina mama hoye! Akina mama safi!
Kunyimwa nafasi ya kugombea, nimeshasema msingi wa mtumwa ni mtumwa yeye. Sasa hivi ni mwaka wa uchaguzi wa chama tawala. Saa hizi nenda kagombee nafasi ili mradi una uwezo. Kama wewe huna uwezo, viongozi walio bora huwa wanajificha, lakini watu wanatambua vipaji vya watu, wanakuja kukuhamasisha, bwana wewe mwenzetu unafaa kuwa kiongozi, si ndio jamani? Sasa wakikushauri wenzako, nenda kagombee.
Utakapofika uchaguzi 2024, nenda kagombee nafasi mbalimbali, serikali ya kijiji, halmashauri na kadhalika na kadhalika. Ludewa hoye! Je, bado tuko 1800? Mbona mama Mtio yuko hapa? Wajumbe wa serikali ya kijiji si wapo?